Ukimkataa mtume mmoja umeikataa mitume yote. Lakini tunapozungumza mtume ni yule aliyepelekwa na Allah, sio mitume wa kujitengeneza kwa sababu ya kutafuta kula. Sawa eh? Kuna watu wanaitwa nabii mkuu, kuna watu huko wanaitwa mtume Joshua, kuna watu wanaitwa mtume nani. Huo ni upumbavu na njaa. Waislamu, asitokee mtu hata anayeadhini ashhadu an la ilaha illa Allah alafu akakwambia baada ya Mtume Muhammad ima amekuja mtume mwingine au atakuja mtume mwingine. Mwenye kuamini hivyo ni kafiri, hata kama atasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Tumefahamiana Waislamu, lazima tuamini kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho kwa nafsi ya Qur'ani. Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho kwa hadithi zilizo sahihi. Haji tena mtume baada ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndiyo khatamul anbiyai wal mursalin, yeye ndiyo mtume wa mwisho, haji mtume mwingine. Kinachofanyika dunia ya leo ni watu wana njaa, watu hawana imani, kama alivyotutahadharisha Bwana Mtume akiwaambia maswahaba, badiu bil a'mali salihati fasatakunu fitanun kaqitai llaili lmudhlimi. Huko mnakokwenda huko, kama hamkufanya haraka kufanya twaa na ibada, mtakuja kushughulishwa. Watakuja watu waitwe nabii mkuu, watakuja watu waitwe mtume, watakuja watu na mabalaa ya kila aina. Dunia itachukua nafasi katika maisha yenu. Fanyeni haraka kufanya ibada. Fasatakunu fitanu, fitanun ni jamu, zitakuwa fitina nyingi za aina mbalimbali. Fitanun kaqitai llaili lmudhlimi, kama vile pande la usiku wenye kiza. Usiku wenye kiza, hata ukinyosha mkono wako mwenyewe huoni, isipokuwa utakuwa unajua mkono wangu nimeuelekeza huku, lakini huoni. Basi na hapa tulipofika sasa hivi huoni. Atukuzwe Mungu, kitukuzwe chama, itukuzwe kilabu ya mpira, itukuzwe taarabu, itukuzwe nini. Watu wanatangaza, mimi jamani, mapenzi yangu ya kwanza kitu fulani. Ndiyo tumefika katika qita'un minal laili, visa. Mtume anawaambia maswahaba, anasema itafika wakati yabiu rajulu dinahu, mtu atakuwa anaiuza dini yake bigharadhin mina dunia, kwa kitu kidogo cha dunia, kitu kidogo cha dunia. Tumesomeshwa Waislamu katika sira ya Mtume sallama toka alipoanza dawa kwa siku ya kwanza. Mtume sallama hakumpa Bilali wala hakumpa Zaid ibn Haritha wala hakumpa Abu Bakari Siddiqi na wengine ambao walikuwa mafukara kabisa walipoingia katika Uislamu. Bwana Mtume hakuwakatia hata shilingi 200, si ndio? Waliomtambua nabii mkuu walipokwisha kutambua tu wakakatiwa milioni 10. Hapa panafahamisha kabisa hakuna dini, bali imefika wakati yabiu rajulu dinahu, imefika mahala mtu anauza dini yake. Na sio hili la nabii mkuu tu Waislamu, mengine hayaelezeki, tunaishi nayo katika maisha yetu, katika kazi zetu. Kuna watu wanauza dini yao kwa sababu ya masuala madogo madogo ya dunia, lakini huwezi kuyaeleza hapa. Lakini kila mmoja wetu anajua namna gani watu wanavyoiuza dini yao kwa sababu ya dunia. Zama zimefika hapo. Tunafahamiana Waislamu vizuri eh? Tayib. Wayakuluna Hao watu wanasema nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'dhi, ay nu'minu biba'dhi rusuli wa nakfuru biba'dhin. Qala Qatada, Qatada anatuambia ulaika, watu hao, a'dau llahi lyahud wannasara, hawa ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukiwazungumza mitume ni kuanzia Nabii Muhammad kwenda Isa kwenda Musa na wengine waliotajwa katika Qur'an, kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu, amana rasulu bima unzila ilaihi walmu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Lakini aliye mtume wa Allah. Tumefahamiana eh? Tayib. Wayuriduna, wao wanachotaka, an yattakhidhu baina dhalika sabila, kufanya baina ya kumweka huku Mwenyezi Mungu na kuwaweka huku baadhi ya mitume wake na kuamini baadhi ya mitume na kuwakataa baadhi yao, wanataka wafanye baina dhalika sabila, ay tariqan wasata, wafanye njia ya katikati, baina alkufri wal imani, baina ya ukafiri na imani, wala wasitatan bainahuma, lakini baina ya ukafiri na imani hakuna kitu kilichokaa kati, eh? Ima ni kafiri au ni Uislamu, ima ni imani au ni ukafiri, hakuna kitu kingine kilichokaa kati. Akaambiwa mtu huyu sio kafiri wala sio Muislamu, yuko katika aina nyingine. Hata ukisikia mnafiki, kimsingi mnafiki ni nani? Ni kafiri. Tumefahamiana? Wayuriduna, wanataka, an yattakhidhu, kufanya, baina dhalika sabila, wanataka watengeneze imani nyingine hapo kati, imani ambayo sio Uislamu wala sio ukafiri. Na hilo Mungu hakuliweka. Mungu ameweka mambo mawili tu, eh? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma. Hayo ndiyo mambo mawili. Chagua unalolitaka, utakwenda nalo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika, Mwenyezi Mungu anasema watu wenye kuwabagua mitume wa Allah, wakavibagua vitabu vya Allah, wakaamini wanavyovitaka, wakavikufuru wasivyovitaka, ulaika humul kafiruna haqqan. Mwenyezi Mungu anasema hao ukafiri wao hauna doa, hao ni makafiri pyua wasiomtambua Nabii Muhammad. Asikudanganye mtu watu wa dini nyingine, hakuna watu wa dini nyingine, ndio utatengeneza baina dhalika nini sabila. Hakuna watu wa dini nyingine. Ukimwacha Nabii Muhammad na wafuasi wake, waliobaki ni makafiri. Weka mstari. Tumefahamiana Waislamu, eh? Hii kuambizana sijui ndugu zetu wa dini nyingine, hii ni kutengeneza masuala hiyo ya kuuza dini tu. Na bahati mbaya maneno hayo unaweza ukayasikia anasema mtu anayeitwa kiongozi wa dini ya Kiislamu. Subhanallah, huo ndio msiba. Leo Waislamu wamesogezwa na viongozi wao wa dini, wamesogezwa mpaka wakawekwa meza moja na makafiri. Leo Waislamu wanaportadi, eti viongozi tena wa dini wanashangaa imekuwaje? Imekuwaje nyie mlikuwa mnakwenda kusimama katika madhabahu mkawasifu kwamba dini yenu ina moja, ina mbili, ina tatu, sie tunajifunza kutoka kwenu, alafu mnashangaa kuwaona watu wamekwenda. Si nyie ndio mlowasogeza? Nyie ndio mliosogeza, na mtakwenda kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwenda kumwambia Allah siku ya Kiyama. Ulaika, Mungu anasema wenye kuwakataa baadhi ya mitume wa Allah. Tunapozungumza mitume ni wale waliotambuliwa na Allah, sio mtu alale kwao huko kashashiba uwele kashashiba mtama alafu atangaze mie mtume wa Mungu. Sio huyo. Hao ni katika jumla ya makafiri tu, wametokea wengi na watatokea wengi, na hawa wala hawatishi hawa. Bwana Mtume wakati anaondoka katika dunia hakutuogopea sisi hawa. Hawa mitume feki hawa si hata watutishi hawa. Ametuogopea sisi Masihu Dajjali, tena wala hakumwita mtume wala Masihu Dajjali hatokuja kusema yeye mtume. Umefahamu? Hawa hawatushughulishi. Ukimwona mtu anayumbishwa na hawa, hakuwa na dini toka asubuhi huyo. Eti anapewa 500,000 mtu ndo ana asante sana nabii mkuu. We una wazimu. Ulaika humul kafiruna haqa, watu wote wanaowatambua mitume ambao sio mitume wa Mungu na watu wote wanaowakataa mitume ambao ni mitume wa Mungu, ulaika humul kafiruna haqa, hao ni makafiri tu, wala usiwe na tabu ya kusema sema hao ni makafiri. Mungu kakatwambia wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika, tupate imani nyingine hapo kati hakuna. Mungu anasema wa a'tadina lilkafirina adhaban muhina, makafiri tumewaandalia adhabu itakayowadhalilisha. Hayyaana lahum adhaban shadida ma'al ihana wal khuludi fi nari jahannam, watadhalilika katika dunia na watakaa milele katika moto wa jahannam. Kulikuwa na kikombe cha babu, hajadhalilika kingalipo. Watu walikuwa wanatoka huko waliokuwa na imani za kipumbavu wakatoka huko na kule, wengine wakatoka mpaka Zanzibar kufata kikombe cha babu Arusha. Hatujui kimevunjika, umefahamu eh? Au kile kikombe kimempotea, hatujui. Hakipo tena kikombe cha babu, kaja nabii mwingine, na huyu atadhalilika kama walivyodhalilika wengine waliojiita Nabii Kasimu, wamejiita. Yuko nabii mwingine alikuwa hapo Misugusugu Kibaha, na yeye kashadhalilika. Mwenyezi Mungu hawezi kuwaacha watu kama wale waivuruge dini yake hata mara moja. Wenye njaa watakwenda na njaa zao. Ulaika humul kafiruna haqa wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale ambao wamemuamini Allah wakaiamini mitume yake ya kweli, walam yufarriqu, na ikawa hawakuwabagua, baina ahadin minhum, wakasema tunamtambua Isa, Musa hatumjui, tunamtambua Muhammadi, Isa hatumtambui. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, ay saddaqu llaha, wamemsadikisha na kumwamini Allah, wa aqarru, alafu wakathibitisha bijamii rusuli, wa humul mu'minuna, na hao ni waumini ndio walio na sifa hiyo. Waumini wenyewe wepi? Atibau Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Maana siku hizi mpaka mikafiri nayo inaitwa waumini eh? Wako waumini wa Yanga, waumini wa Simba eh? Mie muumini wa Yanga bwana, Yanga damu, muumini wake mie mpumbavu mmoja we. Umefahamu eh? Wako waumini hao, lakini tunawakusudia katika Qur'ani waumini walioitambua haki Ya Mwenyezi Mungu, waumini waliowatambua mitume wa Mwenyezi Mungu Subhana, hao ndio waumini. Katika Suratul Anfal tumesomeshwa na kauli ya Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hao ndio waumini anawazungumza Allah, alladhina yuqimuna salata, watu hawa katika swala huwakosi, kama hawajaswali wanaumwa. Hawa kama hawajaswali wanaumwa, sio wanatafuta sababu za kuacha kuswali. Ana kipele leo, sijisikii, sijisikii, siwezi kuswali. Wayuqimuna salata, waumini wa kweli hawaachi swala katika mazingira yoyote yale. Awe na maji ataswali, akipata mchanga ataswali, ikiwa hakuna budi hata ukutani atapangusa ili aweze kutayamam kwa kupitia madhehebu ya madhehebu katika madhehebu zetu nne, nadhani Abu Hanifa, unapiga hata ukutani ikiwa mchanga nao hukupata, ili mradi usimame ule wakati aliyokutaka Allah uzungumze naye, akukute unazungumza naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza we uoni raha hivi jamani? Mmoja wetu akipata ofa hapa kila mwisho wa wiki ende Ikulu kwenda kuzungumza na mheshimiwa wetu, unajionaje? Utahisi raha? Uoni raha? Sema utaona raha we. Kahawa yake kule sio sawa sawa na kahawa ya Mwembedezo hivyo, raha utaona. Sasa wewe unatakiwa kuzungumza na Allah, mfalme wa wafalme, kwa kila siku moja uzungumze naye mara tano. Mtume alikuwa anamwambia Bilali ukifika wakati wa swala, arihina ya Bilali, hebu tupe raha, adhini tupate kwenda kuzungumza na Allah. Kwa hivyo waumini wa kweli wayuqimuna salata, wanatekeleza swala, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Anarejea tena Allah anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, hao ndio waumini wa kweli. Lahum darajatun inda rabbihim, wameshathibitikiwa na daraja tofauti tofauti mbele za Mola wao siku ya Kiyama. Wa maghfiratun, wameshathibitikiwa na msamaha. Wa rizqun karim, watapata matunda, riziki nzuri nzuri huko peponi. Ya Rabbi, kwa fadhila zako, hata kama hatukufika katika kiwango walichofika wapenzi wako waumini, lakini na sisi tunathibitisha biannaka wahidun ahadun wa anna Muhammada abduka wa rasuluka. Ya Rabbi, nas'aluka ridhaka wal janna. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, walladhina amanu billahi wa rusulihi walam yufarriqu baina ahadin min rusulihi bal amanu bijamiihim, bali wamewaamini mitume yote. Ulaika saufa yuutihim ujurahum. Allah anasema watu hao wasiwe na shaka, baada ya muda Mungu atawapa malipo yao. Katika swala ya magharibi hapa Imam anatusomea katika Suratul Mursalati, anasema inna lilmuttaqina fi dhilalin wa uyunin, alafu wa fawakiha ndio mimma yashtahun, alafu kulu washrabu hanian bima kuntum ta'malun. Kumbe ile kulu washrabu hanian, kuleni kunyweni hali ya kustarehe, haipatikani kwa matendo ya huko tunakokwenda, inapatikana bima kuntum ta'malun, kazi tufanye sasa. Siku hiyo itakuwa watu wanapewa tu maeneo yao, kulu washrabu hanian Kuleni kunyweni hali ya kuwa mnastarehe, bima kuntum taamalun, kwa yale mazuri mliokuwa mkiyafanya duniani. Ndugu yangu, kama ushapata miaka 30, alal akali imebakia yako 30 kama utajaaliwa. Hii miaka 30 usiivuruge. Umefahamu eh? Usiivuruge. Sisi tuna mashaka. Mtu kashafanya kazi miaka 60, 55, kashastaafu. Baada ya kutoka huko anakwenda kutafuta kilabu ya mpira. Sasa hivi ndo anakuwa mfagiaji wa kilabu ya mpira. Yale mambo ya mabalaa yote anakwenda kuyakumbatia tena. We unangoja kufa, ungali unakwenda kujipeleka huko tu. Hawa watu wa dunia wenzio waliokuwa unafanya kazi serikalini kule wameshakwambia hatukutaki. Jamani, nina digrii mie, ndio hatukutaki tena. Mie nina master hivyo, sawa sawa, kaa nyumbani. Umeshafahamu eh? We ushatoka, ushaambiwa kaa nyumbani. Kipindi chote hicho ulikuwa unahangaika na kazi za serikali, unatoka saa 1, 1:30 ushafika ofisini. Siku ingine mpaka Jumapili unaitwa ofisini ukafanye kazi. Ushaambiwa kaa nyumbani. Sasa kipindi cha kuzungumza na Mola wako, angalau ulipe kadha, ndio unakwenda kutafuta kilabu ya Miembeni. Labda mie nataka ujamaa, mie nataka small Simba. We vipi? Sijui uko hai kama unanifahamu. Manake Mungu anasema litundhira man kana hayyan. Mimi kupitia Qur'ani nazungumza na walio hai. Ndio alivyosema Mwenyezi Mungu eh? Nazungumza na walio hai. Kama umekufa basi nikikwambia Yanga utajua Yanga. Yanga iko Dar es Salaam, mimi niko Unguja, unaniambiaje Yanga? Utajua wewe. Lakini litundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ulaika, Mwenyezi Mungu anasema watu hao saufa yuutihim ujurahum wa kana Allahu ghafuran rahima. Mwenyezi Mungu sifa yake ni kusamehe, Mwenyezi Mungu sifa yake ni kurehemu. Lakini haya kwa sehemu kubwa ya kurehemu na kusamehe, Mwenyezi Mungu anakuangalia wewe hapa duniani eh? Ukikosea muombe msamaha Mwenyezi Mungu, atakusamehe, atakurehemu, atakupa radhi zake. Usije ukafanya midudu yako ukaondoka duniani na itikadi inna Allaha ghafurur rahim. Sio hivyo. Kulu washrabu hanian bima kuntum ta'malun. Siku hiyo watu wataambiwa kuleni kunyweni, lakini malipo haya yanatokana na yale mlioyafanya duniani. Uhai uliobaki mdogo, siku zinahesabika. Ndugu yangu, tujisogeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na matatizo ndiyo hayo ambayo Mtume kayasema na sisi tunayashuhudia. Wakati hautusubiri. Ya Allah, Mola wetu mtukufu, Mola wa rehma, Mola wa maghfira, Mola mwenye kupokea maombi ya wenye kukuomba. Ya Rabbi, kwa rehma zako, ya Rabbi, kwa utukufu wako, ya Rabbi, kwa fadhila zako, tunakuomba utusamehe makosa yetu, tunakuomba uturehemu kwa rehma zako. Ya Rabbi, na sisi tunataka radhi zako, tunakuomba pepo zako ya Allah. Warehemu na watoto wetu, warehemu na ahali zetu, warehemu na wazazi wetu. Ya Rabbi, iangalie kwa jicho la hurma na rehma nchi yetu. Ya Rabbi, iletee mvua zenye baraka, iletee mvua zenye kheri. Ya Rabbi, nchi yetu ijaalie kuendelea katika amani, kuendelea katika salama, kuendelea katika umoja. Yoyote wa upande wowote, ya Rabbi, anayetaka kuleta fitna na shari ili watu tuanze kulala saa 10, ya Rabbi, huyo tunakukabidhi wewe. Kama usalama wetu kuwa yeye kipofu, basi mpofue macho.
Kama usalama wetu kuwa yeye kilema, mfanye kilema. Kama usalama wetu kuwa yeye aondoke duniani, aondoke duniani. Lakini ya Rabbi, sisi tunataka salama na amani katika nchi yetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.